We kaka vipi?
Poa, vipi kwani hapo?
Mbona umenipushi?
Kiutu uzima. Piga magoti kwanza, piga magoti. Wewe unaingiaje kwenye njia za watu hapo nitadharau?
Hapana, mimi nilikuwa napita ndo umenipush kaka.
Eh? We nani? Wewe si ukama tu kwenye huo mtaa. Folena kiutu uzima. Achia moja moja kabla sijamaliza. Achia moja moja, fanya haraka wewe. Wewe vipi unakuja vitu vizuri hapo subiri kwanza wewe.
Samehe.
Hivi vinaondoka navyo mke wangu anavaa vizuri tu yani. Toa kimoja kimoja, mimi sitaki kuleta mambo. Sote mambo. Fanya haraka wewe, unaletea kiutu uzima.
Samehe.
Eh, hivyo hivyo yani. Tunajua yani mdogo mdogo.
Nisamehe.
Fanya haraka, fanya haraka. Pumbavu. Hata hivyo viatu mke wangu anavaa viatu vizuri kabisa, unavaa wewe mrembo chula. Basi chula wewe kiutu uzima. Wewe vipi wewe? Fanya wewe. Sijamaliza, piga magoti sijamaliza. Piga magoti sijamaliza. Wewe vipi wewe?
Samehe Mungu.
Nini?
Samehe kaka.
Nikusamee nini? Umefanya kosa?
Ah, ah.
Unatii sheria bila shuruti. Sema yes kaka.
Ndio. Yes kaka.
Kiutu uzima. Sema yes kaka.
Ndio. Yes kaka.
Kiutu uzima. Vua heleni hizo. Vua heleni. Chap chap basi kiutu uzima. Vipi wewe? Fanya haraka kama mtu anavaa hizi zenyewe hizi. Ah, ondoka. Ondoka. Tuone potea wewe vipi wewe? Sasa ni kwenye mtaala watu mchumba wewe.
La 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 la. Hey, we kijana huna macho? Unioni?
Unanibwakia mimi kwenye mtaa wangu.
Hapana. Ah, yaani ni katika hali ya kuulizana kijana.
Kiutu uzima mikono juu. Zimeisha hizo zama, sikiliza. Hapo sio unanitazesha kwenye mtaa wangu wewe mzee, wewe vipi wewe? Unanijua mimi nani?
Ah, tunaongea tuelewane, tuelewane.
Usijifanye tunaongea. Usijifanye tunaongea. Unanijua mimi nani? Eh, unatazesha kwenye mtaa wangu?
Hapana.
Mikono juu. Yes kaka.
Ah, sawa baba. Yes kaka.
Mikono juu.
Yes kaka.
Ah, toa kimoja kimoja, usilete mizaro kama hizo eti tukupishe. Nikupishe. Wewe nani kwenye huu mtaa? Una taarifa zangu eh?
Mie kama babako.
Baba yangu, unalingia ndevu hizi, unalingia ndevu.
Mie kama babako.
Unalingia ndevu. Unaletea zisheni kwenye mtaa wangu au sio?
Hapana baba.
Mikono juu.
Ah, sawa.
Yes kaka.
Yes kaka.
Mikono juu.
Yes kaka.
Mikono juu.
Yes kaka.
Unaletea dharau kwenye mtaa wangu.
Hapana.
Taarifa zangu una eh? Utaambia huko una watoto na mke una utasikia taarifa zangu. Siletee session kwenye mtaa wangu. Mikono juu.
Sawa baba.
Yes kaka. Mimi sio baba yako.
Yes kaka. Yes kaka.
Eh.
Sawa kaka.
Yes kaka.
Yes kaka.
Mikono juu.
Yes kaka.
Ah, changanya mbaliga, changanya mbaliga. Ya, yes kaka. Letezeshe kwenye mtaa wangu wewe mzee.
Sasa nasemaje? Wewe unanipiga mie? Mie ndo mzee wa mtaa huu. Kwa taarifa yako, taarifa zangu, kumbe wewe unaonekana kijana huna. Waulize wenzio wananijua nani mzee Chenga. Yaani wewe utajuta na huu mwaka utoboi. Maluni mkubwa wewe, habisi za amali panya.
Ndiye basi. Najua.
Dada usilie.
Wewe jikaze. Wewe ndio mkubwa, sisi tumekufuata hapa. Mimi hata sikujua. Eh?
Atapona tu, atakuwa sawa.
Niweke usoni kidogo.
Ashura. Ashura mdogo wangu.
Nitakupeka labda na hapo maji.
Ashura.
Basi usilie.
Dada
Umesikia?
Ashura amka.
usilie.
Usilie basi. Umesikia dada?
Amka mdogo wangu.
Eh? Basi usilie.
Dada usilie
Hebu kaa huko kwanza nikwambie.
Unaniumiza mimi mdogo
Hebu kaa basi nikwambie.
Inabidi ujikaze dada.
wangu.
Dada usilie.
Basi hata usijali. Umesikia?
Usilie dada, ataamka, atakuwa sawa tu.
Umesikia? Unajua cha kufanya? Jikaze.
Hamjui tu.
Najua.
Sasa huyu hajafa, ni mzima huyu.
Tuna mama.
Inauma ndio. Basi kaa nikwambie.
Sielewi kimemkuta nini mdogo wangu.
Sasa ukilia tutamsaidiaje? Eh? Basi kaa, wewe si mtu mkubwa ndio dada tunakutegemea hapa.
Ashura.
Basi natosha. Jikaze basi. Alafu kaa basi nikwambie cha kufanya hapa. Usilie basi. Unajua nini? Haya maradhi sio ya hospitali wala nini. Sawa.
Kwa nini unasema hivyo?
Wewe ndio nimembeba. Jinsi alivyokuwa amekakamaa. Yaani mtu ukimbeba sana legea, yeye alilegea lakini amekaza. Unanielewa? Kwa hiyo kuna kule kwetu kule kuna hali tunaitaga tunasemaga kuna kule kudondoka mashetani. Kama kuna kipindi fulani mshasikiaga watoto wa shule wadondoka mashetani. Kwa hiyo ndio kilichomkuta huyu. Sasa kama kuna mtu mzima uko kwenu yoyote, mpigie simu ambaye unajua ni mtu mkubwa ambaye ukimweleza hata haya mambo ambayo ndo yani sio ya nini tunaita sio ya kisayansi, yeye anajua. Atajua. Kwa hiyo muite tu aje akusaidie hapo.
Dada, naomba unisaidie kuniletea simu ndani.
Unaona? Kwa hiyo wewe hapo usilie sasa hivi. Wewe ongea naye vizuri. Sasa ukimpigia simu unalia, hamtaelewana kwa sababu utamshtua.
Sielewi. Sielewi
Dada tulia
Sasa umeona eh?
kinachotokea.
Sasa wewe hebu kwanza shusha.
kwanza ili ujue nini kinachoendelea, usilie.
Wewe mpigie, ukimpata mwambie tu aje akusaidie tu. Yaani yeye aje.
Yaani inabidi atulize akili, sasa ukichanganyikiwa na sisi huku tutakuwa.
Wewe ndio tunakuangalia hapa tena, sisi wengine tukitoka hapa tunakuachia mwenyewe. Wote tunaenda kwetu.
Jombani hata hapa.
Sasa yeye kutokupatikana kusikutie homa, wewe unachotakiwa mwachie hata ujumbe, akiupata atakutafuta. Umeelewa?
Ashura.
Ataamka, umesikia?
Ashura mdogo wangu amka basi tuongee.
Huyu ni shetani nakwambia. Mimi ninachokwambia dada, mimi simjui wala nini, lakini leo tu nishamuelewa. Unaona? Sasa usilie mbele yake hapa hata kama hakusikii, lakini sio vizuri. Wewe ukilia sana hivyo sisi wengine tutafanyaje? Wewe si ndio tunakuangalia hapa. Wewe ndio dada. Wote wataondoka, tutaondoka wote, utabaki wewe na yeye. Utabaki unalia hivyo. Utakuwa umemsaidia nini? Njoo tuondoke. Jikaze basi.
Yaani bora hata amke basi.
Nini?
Mtoto nitakana naye darasani jamani.
Tutakuwa tunaendaje shule zako nda watatu?
Mzee shoga yangu Ashura.
Ashura.
Mimi kesho nitakuja kwa ajili yako. Utaniambia.
Asante.
Umeona?
Asante Mungu.
Mbona kama macho yake yanataka kuamka?
Yaani kwanza anapepesa macho.
Hata kidogo
Hata amekaa
taratibu.
Mdogo wangu. Asante Mungu.
Nikwambia ataamka tu.
Dada. Vipi mdogo wangu unajisikiaje?
Hebu mwambie dada basi ulivyoanza anza.
Ilikuwaje huko mpaka ukapatwa na hii hali?
Nilikuwa nasikia kizunguzungu, nikaanguka.
Kizunguzungu tu.
Pole. Umekula nini shule labda kibaya?
Sijala.
Kweli? Asante, umepona mdogo wangu.
Hebu nyosha mkono.
Niambie basi.
Kama nilivyokuambia tu dada.
Ashura. Ashura. Uko sawa?
Kwa mamtu. Vipi? Uhakika? Nimetoka mbali na kufuata wewe ujue mchumba. Umenichanganya ujue toka huko mpaka nakufuata mpaka muda huu. Unajua msela nilivyo, yani unajua mazingira yangu.
Nimekuchanganya tena.
Nimekufuata unashangaa nini kusikia kipenzi? Wewe lazima uwe pesa msela, sasa sikiliza. Mimi msela hapo nimekubelieve na nimekupenda ile ile, yani nimekupenda sana, yani sio kidogo. Oa msela ndio amiliki pesa kali, unajua? Yaani nimetoka huko na kuzingatia wewe na kuku. Oa nimekupata. Sasa usizunguke sana, mama mtu sikiliza. Msela nikipenda najua kugharamia, yani sio masiala ujue. Unajua nini?
Sema tusizunguke sana, tuseme zozeshen. Nizingatie mazingira ya namba. Ingawa sina laini kwa muda huu hapa, ila nitapata. Kwa ajili yako. Kiutu uzima, fanya mazingira kwanza mpenzi. Vipi? Andika usifaidishe mazingira. Hayo vipi? Kwa msela nikipenda napenda hapo nagaramia, yaani kinda ponda 36 sio zuchu. Uhakika. Yeah. Sikiliza sasa, haya vipi utaki la vocha sio kukinda hapo naenda kuwapigia wagosi, mimi sipendi. Si unajua? Haya nini, sikiza kwanza nikukinde mtoto mzuri, mbona kiutu uzima una haraka unaenda wapi? Shika kwanza mazingira. Wewe shika. Sikiliza. Amadude, chukua mavocha, chukua nini? Ukiwapigia wagosi nitajua. Kiutu uzima, say yes kaka.
Haya.
Yes kaka. Uhakika. Mtoto kama huyu rafiki yangu unategemea nini tena hapo? Uhakika. Kila kitu chapu chapu. Kinda ponda. Uhakika. Watu wazima. Hela, hela, hela. Chapu chapu. Andika, toa hela. Kwenye simu una hela, sasa kwenye maziwa, kwenye simu una hela. Namba asili, namba asili, namba asili. Uhakika. Uhakika. Ya. Nataka kufanya chapu kimbia. Kinda ponda msele tikeli hapo.
Mjomba wangu.
Niambie mjomba.
Ujumbe wako nimeukuta. Message nimekuta mjomba wangu. Kwa hiyo ujio wangu hapa nataka nijue shida iko wapi hapa nyumbani.
Mjomba, shida ipo. Kuhusu shida, shida ipo. Ashura anaumwa. Mjomba, Ashura ana hali mbaya. Huyu mtoto wa kumuonea huruma. Kwanza usiku tukilala Ashura anatoa milio ya ajabu. Macho yanang'aa kama nyoka.
Macho yanang'aa tena?
Mjomba.
Huyo mjomba wangu mimi? Hiyo tatizo lina muda gani?
Mjomba, mpaka nimekuambia mimi nifika hapa. Mjomba, yote na yote, Ashura kaenda shule. Ameletwa hapa amebebwa hai hai. Si wa kunywa maji, si wa kukaa.
Ashura huyo?
Ashura anaumwa. Cha ajabu na kilichonitisha, alikuja kumbeba kuna mama moja ndo kanifungua masikio. Ananiambia hii hali sio ya kawaida. Na wala sio ya hospitali. Ukimpeleka hospitali Ashura tunampoteza. Nikasema nimpigie kwanza mjomba. Mtoto anaumwa.
Mjomba, mimi mjomba wenu. Sawa. Tatizo limetokea na wewe ndio mkubwa. Umekaa muda wote huu. Tatizo limetokea huko tu kimya. Mimi kweli simu ilikuwa ipatikane kijijini kule, sasa hivi tatizo la umeme linasumbua sana. Ndio maana iko hivi. Sawa? Haya kwanza aendelea. Nini tatizo kubwa zaidi?
Basi alivyokuwa akianguka mimi humu ndani sengine najua tumbo, nachemsha dawa za chango anakunywa. Anavolala hivyo usiku tunasoma madua, anatulia analala.
Mjomba. Mimi nimekusikia mjomba wangu. Mimi ndo mjomba wenu kubwa. Sawa?
Sawa.
Maana kumbuka sisi tumezaliwa hapa. Kwanza mama yenu nyinyi, wa pili.
Najua mjomba.
Sawa eh? Bila kusahau dadangu ameshatangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu ambariki huko alipo. Sawa. Sasa basi tusizungumze sana mjomba wangu. Mimi nimeshaelewa, mimi mtu mzima. Ulichozungumza tu hapa nimeshaelewa kila kitu. Sawa. Kwa hiyo cha muhimu sasa tutakachokifanya hapa, tutatoka wewe na mdogo wako twende kijijini.
Basi mjomba, mimi nitashukuru.
Kila kitu kitaenda sawa, wala hakuna shida.
Basi nashukuru mjomba.
Sawa mjomba wangu? Poleni sana.
Haya mjomba, tufanye hivyo.
Sawa, wala hata usijali mjomba wangu. Haya.
Wa vipi mama? Uhakika?
Uhakika vipi?
Vipi kwanza hapo? Hapo Wenyewe session sio watu wazima. Unajua? Shi mazaga ndo kama hivyo hapo, shika hapa kinda ponda, hapa mazingira yako unashika mahali pote hapa chini ngeli, hapa utaenda kukinda vyovyote uhakika, utu uzima sheria. Si unajua?
Mbona uko hivyo? Njoo basi kaa hapa kwanza.
Hapa kama subiri kwanza, yenyewe kama imetekwa. Sikiliza.
Kaa hapa basi kidogo.
Sikiliza basi mama Tombombo vipi au kama? Hapa yenyewe session. Hakuna anayekusumbua, hakuna anayezingua. Sawa mama mtu?
Sasa tujaongea hata kidogo naondoka.
Tutaongea kinda ponda. Unajua mimi msela hapo najua kuhudumia na gharamia vile vile. Au unasemaje? Kwa anakuja.
Oh, mbona kinyonge hivyo yani?
Eh?
Una mawazo au unaumwa?
Hapana. Siumi.
Shida nini? Sio kawaida yako juu.
Wewe.
Mimi tena.
Hebu. Ni cha kwangu. Umepata wapi?
Vipi kwani?
Hivi vitu si vya kwangu.
Begi lako?
Hili begi ni la kwangu.
Begi lako mimi nikapewa na mpenzi wangu, yaani inakuwaje? Na inaingilianaje? Hebu ikuaje? Mimi sielewi.
Mimi nimekabwa, hili begi la kwangu.
Mimi nimepewa na mpenzi wangu.
Embu na hiyo simu. Si ya kwangu hii. Vitu vyangu. Hivi vitu vya kwangu.
Yaani vya kwako kivipi? Nashindwa kuelewa.
Ha? Mimi nimekabwa hapo muda sio mrefu tu hapo.
Yaani unajua unanichanganya. Hivi vitu mimi nimepewa na mpenzi wangu. Kwa hiyo siwezi kujua vitu vyako vyote vya ndani.
Hii simu ya kwangu. Hili begi la kwangu. Nimekabwa mimi. Sasa mimi sitokubali. Nitaenda kumshtaki kabisa. Wewe sasa ndo utamjua mwizi wa kuniambia mimi vizuri.
Mimi tena. Mimi nikwambie wewe mwizi aliyeiba, mimi najuaje?
Wewe. Mimi naenda kushtaki.
Mimi vitu nimepewa na mpenzi wangu. Dada. Mimi simuelewi. Nimekuja nimekuta akaa kwa mawazo, mara
Odi. Odi. Mwenyekiti. Njoo nakusubiri. Fanya haraka.
Naita fundi.
Fanya haraka kabisa.
Fundi. Mlango unalilia hela. Fundi nishaita mara 8.
Wewe njoo nakusubiri.
Kaja kucheza mlango mmoja. Kumekucha jamani. Yaani hata mtu hata upumui kwa raha. Kila dakika mwenyekiti, mwenyekiti. Jamani hichi kiti mimi nishakichoka. Haya, habari yako za nyumbani?
Salama hapo hapo kwanza.
Wapi?
Mwenyekiti, mimi nina shida yangu.
Aha.
Unaona hivi vitu hivi? Hivi vitu vya kwangu. Nilikuwa naenda zangu huko mtaa kati. Nimefika kwenye uchochoro hapo mtaani nikakabwa. Kijana alionikaba mimi mkaka fulani hivi simjui.
Wewe unamjua?
Hapana, simjui. Amenikaba tu kwa sababu mimi nilikuwa natembea hivi akanikaba kwa nyuma. Kwa hiyo hivi vitu nashukuru nimevipata kwa mdogo wangu. Sasa mimi nimekuja kusema nimechoka.
Sasa mama, subiri kwanza. Hizo taarifa mimi nimezipata na nitazifanyia kazi. Wewe nenda nyumbani. Mama. Nakuomba mama, nenda.
Yaani mimi nishakabwa.
Usitumie sheria mkononi.
Na ndo nasema.
Mama tafadhali.
Ndo nasema.
Niko radhi, niko chini ya miguu yako mama.
Ha.
Usitumie sheria mkononi mama. Mtaa huu shauchoka. Mke wangu. Hey!
Mwenyekiti, subiri.
Mzee Chenga.
Hapo hapo.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Vipi mzee?
Usijichekeshe chekeshe bwana.
Karibu bwana.
Wewe usijichekeshe chekeshe.
We bwana upo kwanza?
Tangu tukupe hiki cheo cha mwenyekiti sione kazi yako, kazi kuvaa misuli. Yaani unanichanganya hivi wewe mwenyekiti kweli au unakula rushwa?
Jamani nimetoka kuoga
Wewe taarifa zako mtaani usijui.
Vipi tena?
Ah, unajitoa akili.
Kuna msiba?
Nimekuja. Bwana, kilichonileta hapa ni kutoa taarifa ya kijana mmoja wanamuita, ana majina mengi mengi, si Chito, mara nyingine anakwambia si yes kaka, yaani majina yake ni ya kishenzi kishenzi.
Ndio.
Yule kijana amenikaba.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Huyo kijana huyo, kuna binti ametoka hapa sasa hivi amenikimbia.
Nimepishana naye hapa kwenye uchochoro huu.
Ana maumbile.
Maumbile sijui, ni mnene.
Na yeye amekuja kushtaki sio kijana. Huyo mtu ni nani anasumbua kwenye mtaa wangu?
Ndio nikuulize wewe mwenyekiti.
Naomba subiri sasa hivi nataka nitende kazi.
Wewe si wananchi wako? Wewe si wananchi wako?
Subiri sasa hivi nichukue simu tumpigie nanili kijana wangu mmoja Onesimo.
Umpigie nani? Acha. Wewe una wa kumpigia kwa sababu kama taarifa Teo mpaka sasa hivi umechukua jukumu gani? Mpaka lini? Mie na utu uzima huu nakabwa.
Mzee Chenga, mimi si ndo mwenyekiti wenu?
Mie nimechukuliwa hela. Alafu ile hela ni ya wanangu takiwa. Umeona hii peni nimenunua lakini sasa ada inatakiwa. Kabeba yule kijana. Na simu yangu ilikuwa na hela, kabeba. Na kipigo juu.
Nipeni muda.
Muda upi?
Nitachukua kabineti yangu, nitalifanyia kazi. Nipeni muda.
Sasa
Ndio mzee.
kuna kitu nataka nifikirie.
Kitu gani unaenda polisi?
Mie polisi? Mie kuna polisi?
Kumbe
Kwa kijana mdogo kama yule?
unafanyaje?
Wewe nani utu uzima nimepewa mimi kibule bule tu. Hizi ndevu sijabandikwa ni utu uzima.
Ah, unaenda kufanyaje mzee Chenga? Unataka kupigana na watoto?
Najua mie. Najua mie. Wao wanaujua huu. Sisi tunaujua huu hapa. Ni ukenge.
Mzee Chenga, nakuomba, mzee nakuomba, unachotaka kufanya sio sawa.
Taarifa unayo?
Mzee, sio sawa unachotaka kufanya.
Taarifa unayo.
Nakuomba mzee wangu, naomba nenda kafikirie mara mbili mbili maamuzi yako.
Nimekuja kuripoti. Mie.
Nakuomba mzee. Mzee Chenga, Mzee Chenga, wewe mtu mzima.
Mie. Wao kiujua huu. Sisi tunaujua huu hapa. Hapa.
Mzee Chenga, usifanye hivyo bwana.
Kwani mtoto wangu napendeza ukajiangukia. Baby, naomba nitafutie vitu
Pole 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 bibi yangu, pole. Sawa? Pole, nyamaza. Mimi nitakununulia vitu vingine. Hivi vitu vidogo, sikiliza bibi wangu, au sio? Sawa? Kuhusu swala la mazagazaga wewe wala hata usiwaze, au sio? Si unajua bibi wako anavyokupenda. Hivi vihela hivi vya kununua magari hivi milioni hivi laki sina, lakini hivi 50,000 sijui ni 130. Sawa, nitakuletea vitu.
Sawa baby, nakupenda.
Nakupenda. Usiwaze.
Utanunulia baby.
Nitakununulia bibi wangu.
Kweli.
Jakoma eh? Jakoma kiutu uzima. Say yes kaka. Yes kaka.
Yes kaka.
Unaletea hadi mabasha yako za mtaani kwangu au si? Unaniweza sana. Unajua sana mtaa. Unajua mimi naitwa nani? Kiutu uzima?
Yes kaka.
Kiutu uzima? Sogea mbele, unarudi nyuma, mimi nataka kufanya nini? Utachagua begi. Mwenyewe naweza fanya kama basha yako. Fanya kama basha yako. Fanya kama basha yako. Kiutu uzima? Kiutu uzima? Niambie kama basha yako. Au mimi nina sura ngumu? Sura yangu haina matunzo? Oh, mimi msela afu itikeli. 36 sichekeli chochote yani mimi. Unajua? Ile ile kiutu uzima. Kiutu uzima. Hapo sitaki kurudia tena.